Naitwa Michael Vincent Mhagama, ni mkurugenzi wa shule ya Micah Pre and Primary School ambayo iko katika eneo la Ipagala North. Na leo tuko hapa katika eneo letu la shule ambapo mipango miji ya jiji la Dodoma na kushirikiana na jiji tumeweza kupata kibali cha ujenzi kwa ajili ya ujenzi wa shule ya kisasa ambayo itaitwa Micah Pre and Primary School. Itakuwa na mikondo mitatu ambapo kutakuwa na mabweni, nyumba za walimu. Katika uungaji mkono juhudi za Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa kuboresha kupanda miti kabla ya kuanza ujenzi unapopata kibali, na sisi tumeunga mkono juhudi hizo, ambapo tutapanda hapa miti ya kivuli, miti ya matunda kwa ajili ya kuleta mvua Dodoma na kuweka mandhari nzuri kwenye jiji letu la Dodoma, ambapo awali ilikuwa ni kame, lakini kutoka juhudi zimeanza kufanyika tumeona hali ya Dodoma imebadilika, kumekuwa ni kijani. Kwa hiyo hivyo nami nimeungana hilo. Nashukuru sana na sahau kumpongeza Rais Suluhu Samia Hassan katika juhudi za kuendeleza uwekezaji Tanzania. Kwa kweli tunaunga mkono, tuko vizuri.
Naitwa Mwalimu Pius Ernest Bara, mwalimu mkuu wa shule ya Micah English Medium. Tuko hapa kwa ajili ya upandaji wa miti hususani katika shule hii ya Micah tunapofanya upanuzi wa shule yetu. Tungependa kuunga mkono juhudi za rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amehamasisha swala hili la mazingira pamoja na ofisi ya makamu wa rais Dr. Isidori Mpango, ambao kwa ujumla wanasisitiza juu ya upandaji wa miti hususan katika maeneo mapya, hata yale yanayojengwa majengo mapya. Na sisi hapa kwa juhudi hizo za viongozi wetu tumeona ni vizuri kuzindua mpango huu tunapoendelea kujenga katika eneo hili kwa ajili ya shule zetu za Micah. Kwa hiyo tungeomba na taasisi nyingine ambazo pia zimepewa nafasi ya kuweza kufanya kazi kama hii, basi waunge juhudi hizi kama leo tunavyojitokeza na sisi kuunga mkono juhudi za upandaji wa miti. Na hii tunawapa rai wa Tanzania kwa ujumla mahali popote walipo, waone swala la mazingira ni swala muhimu sana, hasa kwa ajili ya ustawi wa mazingira yetu. Miti ipo ya aina mbalimbali, lakini tunapopanda miti kwa ajili ya vivuli, hata matunda, inapendezesha pia mazingira yetu. Kwa hiyo tunashukuru wadau mbalimbali ambao wamejitokeza na wataendelea kujitokeza kwa hamasa hili waweze kuungana nasi hasa katika swala la mazingira. Tunawashukuru sana Watanzania ambao mnatuona, na ninyi muhamasike mahali popote mlipo muweze kuunga juhudi hizi kama wenzenu sisi wa Micah English Medium tunavyohamasika siku hii ya leo. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Mimi naitwa Bernard James Mwanawile, ni mwenyekiti wa taasisi ya mazingira ijulikanayo kwa jina la Habari Conservation Organization. Leo tunafanya zoezi la uzinduzi wa upandaji miti katika ujenzi wa shule ya Micah, shule ya msingi. Mimi nimekuwa napanda miti sana katika maeneo mbalimbali kwa sababu tupo kwa ajili ya kuikijanisha Dodoma. Tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais ambaye yeye ndiye aliyezindua upandaji wa miti Dodoma mwaka 2017 katika chanzo cha maji cha Mzakwe. Kwa hiyo kuna takwa la Wizara ya Ujenzi kwamba watu wote wanaopewa vibali vya kujenga nyumba Dodoma na maeneo mengine yote Tanzania kuna kipengele cha upandaji miti. Sasa mwenye shule ameniita ili niweze kuongoza zoezi la upandaji miti katika shule ya msingi inayojengwa ya Micah, shule ya msingi ambayo itakuwa ni ya boarding na itachukua wanafunzi mbalimbali. Lengo la kupanda miti, kama tunavyojua, miti ni uhai, miti inaleta oksijeni na faida mbalimbali. Miti tunatumia pia kwa mambo mengi mazuri yanatumia miti, hata dawa nyingi zatumia miti. Hii shule tunapanda miti ya kivuli na miti ya matunda.
Miti ya matunda itatumika ikisha kuwa ile miti, wanafunzi watakuwa wanavuna miti kwa msimu ikikomaa. Na bahati nzuri hili eneo hili lina chanzo cha maji. Kwa hiyo miti tunayopanda 500 hapa, tuna imani itastawi kwa sababu chakula cha miti ni maji. Kwa hiyo hapa kuna maji, hamna tatizo kabisa la maji. Kwa hiyo tunaomba sana Watanzania tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwanzilishi wa upandaji miti hapa Dodoma, kwa kupanda miti na kuitunza. Kuna kupanda miti, kuna hatua nyingine ni kuitunza. Kwa hiyo tunashukuru sana Watanzania ambao na nyinyi mnaitikia wito wa kupanda miti. Asanteni sana.
Kwa majina ninaitwa Felista Hassani Maulidi. Nasoma katika shule ya Makole Sekondari kidato cha pili. Nimefurahishwa sana kushiriki katika tendo hili la upandaji wa miti kwa sababu miti ina faida nyingi. Mojawapo ya faida ya miti hutupatia vivuli, hutupatia hewa safi, pia hutupatia matunda. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba wanafunzi wenzangu au watu tofauti tofauti tushiriki katika shughuli hizi za upandaji miti, ikiwemo kama ni kuja kushiriki mashuleni, sehemu zozote ambazo zinastahili kupandwa miti, mashuleni, maofisini. Kwa hiyo ningependa kuhamasisha Watanzania wenzangu, yani muwe na hamasa katika kushiriki kupanda miti, kwa sababu miti ina faida nyingi, kwa sababu miti hututunzia mazingira. Endapo tukitunza mazingira, mazingira nayo yatatutunza. Asanteni.
Leo tumefika hapa eneo ambalo kutajengwa shule ya awali na shule ya msingi Micah, eneo la Ipagala. Hapa niko na wanafunzi ambao wameshiriki upandaji miti katika eneo hili kwa lengo moja tu la kuhifadhi mazingira, lakini vile vile kuweka kivuli endapo shule ikikamilika, na vile vile watafaidika na matunda yatatokana na miti ambayo imetokea. Hii harakati ya Mwaikenda ilikuwa katika eneo hili kuitikia azma ya upandaji miti na kuijakinisha Dodoma. Mimi ni Richard Mwaikenda kutoka hapa Ipagala, eneo ambapo shule ya awali na msingi Micah itajengwa. Asante sana. Vipi watoto?
Safi.
Mnajisikiaje?
Vizuri.
Je, nyumbani mnapanda miti?
Ndio.
Kweli?
Kweli.
Mimi nitawatembelea ili kila mmoja nijue amepanda miti mingapi na anaitunzaje.
Karibu.
Haya, asante sana.